Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutupatia uhai na afya njema kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na mwenendo wa Simba sasa hivi. Kweli kweli inaonekana kama Simba hawakufanya vizuri msimu huu, lakini tuangalie sababu za kuto kufanya vizuri. Sababu moja ni Yanga wamesajili vizuri na wamekuwa imara zaidi kulivyo walivyokuwa Yanga miaka miwili mitatu. Kabla ya miaka miwili mitatu tulikuwa tunashinda taji kwa ajili wenzetu walikuwa hawajajipanga. Kwa hiyo tumeanza kulalamika. Kwanza tumeanza kuona kwamba timu haifanyi vizuri, sio kwamba timu haifanyi vizuri. Azam vile vile kabla ya miaka miwili mitatu walikuwa sio timu ya Azam ilivyo sasa. Azam naye wameongeza wachezaji, wamekaa, wamejipanga. Na kama sisi timu yetu imefanya vibaya, sisi ni nafasi ya pili, lakini tumeshindwa kwenye magoli tu. Kwa hiyo ina maana timu yetu ni nzuri vile vile. Kwa hiyo tusiwe tunarukia tu kwamba timu yetu haifai, wachezaji hawafai. Bado sisi tunaweza tukajihesabu kama wa pili tu. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kwamba tuangalie kweli, inawezekana kwamba kuna matatizo kwenye uongozi, lakini ni muhimu na ni busara wakati tuna matatizo tuanze kuitatua matatizo kiustaarabu kuliko kuleta fujo. Sasa hivi naona kila mtu anazungumza, sijui huyu aondoke, huyu aondoke. Kuondoa huondoi tatizo. Saa nyingine kwa kumuondoa mtu unaweza ukazidisha matatizo. Kujenga inachukua muda, lakini kubomoa inachukua dakika tu. Kwa hiyo wanasimba, wanachama, naomba tukae tuangalie namna ya kunusuru timu yetu, otherwise timu yetu itakuwa nyanga nyanga na wachezaji hawatapenda kuja kusajiliwa na Simba kwa ajili kutakuwa na vurugu. Kwa hiyo nawaomba sana kwamba tukae tuangalie. Wanachama wanaona kweli, nakubaliana nao kwamba kuna wachezaji ambayo wanasajiliwa alafu hawaonekani kama ni wazuri, lakini mjue kwamba kama viongozi wanakubali kwamba Mo alikuwa anatoa pesa za kusajili, basi anataka kutoa pesa zake zifanyie kazi, sio unamsajili mchezaji alafu baada ya miezi mitatu unaambia mchezaji hafai. Yule mchezaji hawezi kuja hapa bila kulipwa, na nyinyi wote mnajua kwamba siku hizi usipomlipa mchezaji haki yake anaenda kukushtaki FIFA, alafu wewe unakatazwa kutokusajili mpaka uwe umelipa madeni za watu. Sasa sidhani kwamba mtu yeyote angekuwa upande wa Mo angekubali kwamba atoe pesa alafu baada ya miezi mitatu mchezaji hachezi alafu awe anaingia kwenye gharama. Tuwe makini namna kusajili. Kuna wengine wako kwenye bodi wanaweza katathmini wenyewe kwamba nimetoa mchango wangu, imefika mahala sasa nimwachie mwenzangu, anaweza, lakini kwa hiari yake, sio kwa shinikizo. Tukianza kuleta vitu vya kushinikiza tutakuwa tunaibomoa. Kwa hiyo naomba sana wapenzi, watu wa bodi, tukae tuelewane. Mambo mengine sio ya kuzungumza hadharani. Mambo mengine unakaa tu kwenye kikao na kujaribu kuangalia namna kuweza kutatua hiyo tatizo. Vile vile nataka niwashauri na wapenzi wa Yanga kwamba msione matatizo ya Simba nyinyi mnafurahia, maanake yakisha ya Simba yatahamia kwenu. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba tuwe tunaangalia namna kuweza, na kila siku usemi wangu ni huo kwamba bila kuwa na Simba imara Yanga hawezi kuwa imara, na bila kuwa na Yanga imara Simba hawezi kuwa imara. Najua kama asingekuja Mo kwenye Simba, na kabla yake hata wakati nilipokuja mimi nisingekuja kuisaidia Simba, marehemu Gulamali asingeingia Yanga.
Asingeingia Manji Yanga, basi Mo asingeingia Simba. Hivyo hivyo Mo yuko sasa hivi, ndio maana Ghalib akaamua kuingia. Kwa hiyo mmoja akitoka, mwingine vile vile atapungukiwa na nguvu ya kuweza kusaidia. Tunaelewa kwamba mpira inahitaji pesa, inahitaji uongozi vile vile. Sasa kama mtu mwingine anashindwa kuongoza, kuongoza ni kipaji. Huwezi kila mtu akawa anaweza kuongoza. Kwa mtu akiona kwamba nimefika mahala nashindwa, basi labda anaomba msaada au anasema nilipofikisha naomba mwingine aweze akafikisha mbali zaidi. Kwa hiyo naomba tu tena kwamba wapenzi, viongozi, wazee wa Simba wakae waangalie namna ya kuikabili hali ambayo inapita sasa hivi. Ikibidi kuitisha mkutano mkuu, iitishwe mkutano mkuu. Lakini kwa jadi sasa hivi watu wana jazba, huo mkutano inaweza kwa ikaleta vurugu. Mara nyingi sana mkutano inaitwa wakati timu huwa inafanya vizuri, lakini timu inapofanya, mimi siona kama inafanya vibaya, lakini kama nafikiria kwamba inafanya vibaya, basi kutakuwa na maneno ambayo hayaleti tija na inaleta vurugu zaidi. Kuhusu Try Again, mimi naona kwamba anaweza akaendelea wakati huu, lakini akaiweka timu sawa sawa, baadaye akiona kwamba mzigo umekuwa mkubwa, anaweza akaamua kung'atuka na kumpisha mtu mwingine. Lakini sasa hivi nilikuwa naona tu kwake yeye kubakia na kuleta umoja kwenye timu.
Mr. Aziz, mimi na swali.
Naam.
Kuzungumza wakasema walimuomba mwekezaji wakutana naye zaidi ya mara 7, lakini mwekezaji amekuwa hawapi ushirikiano, kwa maana hajakubali kukutana nao kwa zaidi ya mara 7, kwa maana Mohamed Dewji. Labda umepata nafasi ya kuzungumza na Mo Dewji kujua labda shida ni nini?
Kwa kweli mimi sijazungumza naye na wala sijui kwamba wanachama walimuomba mara 7 kukutana, lakini ni vizuri, sio mpaka uombwe kukutana. Unaweza kaamua tu siku yote ukaita wanachama ukazungumza nao na mkawa mnaelewana, lakini mimi hilo sijui. Tumekuwa na tatizo moja, mtakumbuka kabla ya miaka 2 Yanga walikuwa hawafanyi vizuri, na fujo zilianza, wakaanza watu kusema oh, sisi tumezalilishwa, tunaambiwa tunakula muhogo na maji. Sasa ilileta vurugu, lakini nilijaribu kuwapoza wapenzi wa Yanga kwa kuwaambia bwana, msiwe mnaleta vurugu. Bahati nzuri Yanga walipoenda wakashinda ile mechi moja tu walioshinda, basi wakafika mpaka fainali kwenye kombe la CAF mwaka jana. Kwa hiyo na hayo hiyo vurugu yote ikaisha. Kwa hiyo tusiwe tunalalamika kila siku kwa kuona nyumba ya jirani ni nzuri kuliko ya kwako. Ukilalamika utaumia. Sasa kinachotakiwa na wewe uanze kujenga nyumba yako iwe inalingana na nyumba ya jirani. Kwa hiyo tusiwe tunalalamika tu. 90% ya wapenzi wanalalamika kwa ajili Yanga wanafanya vizuri, sio kwamba Simba inafanya vibaya. Kwa hiyo tusiwe tukavunja nyumba yetu kwa kuona kwamba nyumba ya jirani inapendeza. Kinachotakiwa ni kuiboresha na kuikarabati nyumba yako ili ifanane na la mwenzako.
Kumekuwepo na matokeo ambayo hayaridhishi, tuweze kusema ni mabaya moja kwa moja. Chanzo kikitazamwa ni kwenye usajili. Kuna ushauri wote ambao unaweza kuutoa kwa kinachoendelea ili usajili ufanyike vizuri? Maanake ni kuna vuta ni kuvute, mara jiuzuru sijiuzuru. Ili Simba warudi kwenye mstari, ili warudi kwenye utulivu, wanahitaji pia kupata matokeo yanayowaridhisha uwanjani. Kwenye swala la usajili, unawashauri nini? Misimu takriban miwili, baadhi ya wachezaji wanaingia hawachezi vile ambavyo watu wanatamani.
Ni kweli usajili, nimesema kwamba wanasajili alafu baada ya miezi 3 wanaacha, Alafu wanangojea dirisha ndogo wasajili. Kama sikosei, kwenye miaka 2 Simba wameweza kusajili wachezaji zaidi ya 20, lakini wanatumia wanne watano. Unaona, na mjue vile vile kwamba tumewapata kocha kila miezi 6 tunabadilisha kocha. Ukiangalia timu ambaye inakaa vizuri inakuwa na kocha anakaa muda mrefu. Unaona, ukichukua timu zetu za Ulaya za wenzetu utamkuta Ferguson kakaa miaka 20, Arsene Wenger kakaa miaka 20. Hapa wenzetu wa Yanga wamekaa na kocha Nabi kwa miaka 2, wamekaa na Gamondi miaka 2. Sasa kocha ndio anaweza kukwambia kwamba mchezaji gani anafaa, mchezaji gani hafai. Lakini tukianza kuingilia kazi ya wapishi, basi tutaunguza chakula au tutaipika ikiwa haijaiva. Kwa hiyo nasema tu tuwe makini zaidi namna kuweza kusajili, na haina maana kusajili wachezaji 30. Mwaka jana nilisema vile vile haina haja kusajili wachezaji 30. Unasajili wachezaji 24 kila nafasi unasajili wachezaji wawili, alafu unaachia wanashindana wenyewe, mmoja akizembea mwenzake anachukua nafasi yake. Lakini ukiwa na rundo la wachezaji, basi badala ya kupata discipline unaanza kupata vurugu. Unaona, kwa hiyo nakubaliana kwamba kumekuwa na shida kwenye upande wa kocha na upande wa ya wachezaji, lakini kitu moja nataka muelewe vile vile, mchezaji unamchukua sio kwenye mwezi mmoja au miezi 2 ata perform alivyokuwa na perform kwenye timu yake. Mfano mdogo tuchukue Feitoto. Feitoto alipotoka Yanga alikuwa anashindana na nani? Na Aziz Ki. Alikuwa ni mchezaji wa kutegemewa sana, lakini aliposajiliwa Azam miezi 6 hakuonekana kwamba ni mchezaji, alikuwa anaonekana kama ni mchezaji wa kawaida tu. Kwenye mechi hizi za mwisho, mechi 4-5, ndio Feitoto ameonekana kwamba ameanza kurudi kwenye kiwango chake. Kwa hiyo mjue mchezaji yote anapotoka kwenye timu yake, sio kama ni spare tukishafunga kwenye gari basi inatembea. Inamchukua muda mpaka aanze kuzoeana na kocha, aanze kuzoeana na mfumo wa mpira, aanze kuzoeana na wachezaji wenzake, inachukua muda. Kwa hiyo wapenzi wa Simba wawe na watulivu kwamba mfano nimewapa hai kwamba mchezaji anapobadilisha timu sio kwamba ataenda kuperform vile vile alivyokuwa ana perform kwenye timu yake. Kwa hiyo tuwe na subra, tuangalie namna kuweza bora kumpata wachezaji wawili wenye bei kubwa kuliko kupata wachezaji watano wenye bei ya wastani. Kwa hiyo unagharimia mara moja, basi unamaliza matatizo. Lakini tunaanza kupata wachezaji wengi labda kwa ajili ya kuwa na fungu ndogo ya kusajili, lakini naomba kwamba tuwe tunaangalia namna ya kuweza kupata wachezaji bora hata kwa bei kubwa, lakini unampata mara moja. Na
Azim, tumeona kuna wajumbe wa bodi wameshajiuzuru na wamethibitisha. Labda binafsi yako au ukipewa nafasi au mwenyewe hauoni na sababu nani na muda huu uwezo kuingia kwenye bodi au uko tayari?
unajua kila kitu ina wakati wake. Kwenye ujana wangu nikaitumikia Simba, nikapata mafanikio, ikafika mahala nikasema nimwache mwingine aendelee na timu. Si lazima nikae kwenye bodi, lakini mimi ni mjumbe wa kuwashauri viongozi. Naweza kuendelea kuwashauri. Siku za nyuma labda nilikuwa niko mbali na uongozi, lakini nitajitahidi niwe karibu nao ili tuweze tukatatua hii Simba. Sio ya mtu mmoja, Simba ya wote. Wasione viongozi kwamba wao Simba ikifanya vibaya wanatukana wao. Hata sisi wengine ambayo tulishawahi kuwa viongozi, na sisi tunaumia, na sisi vile vile tunapata maneno mazito kutoka kwa wapinzani wetu. Kwa hiyo inamuuma kila mtu. Lakini narudia tena, tukivurugana tutaivuruga timu na tutaiharibu. Lakini Kujenga ni shida, kubomoa ni dakika. Kwa hiyo tusije tukaingia kwenye matatizo alafu tukaanza kutafuta mchawi wengine.
Mimi na swali la mwisho.
Makosa labda yamefanyika huku siku za nyuma, lakini kwa timu wanavyoiona timu sasa hivi karibu imekamilika tu. Hakuna mapengo mengi sana, lakini wachezaji bado hawajazoeana. Ukimwona mchezaji anaanza kurudi, ukimchukua huyu mchezaji Fredi, alipokuja alikuwa acheze alivyokuwa anacheza sasa, lakini kila anapokaa anaendelea kuwa mzuri. Kwa hiyo tuachie wachezaji nafasi ya kuweza kuonesha vipaji vyao. Kitu kimoja napenda niwaambie kwamba tunamwona mchezaji wa kizalendo kama mchezaji huyu anacheza vinga anaitwa nani?
Kibu.
Nani?
Kibu Denis.
Anachezea Wimba na?
Chesami. Chesami.
Okay. Huyo mchezaji amekaa kwenye Simba miaka 3, lakini alikuwa hapati nafasi ya kucheza. Lakini unapokaa mahala unajenga na mahaba vile vile. Sasa anapocheza mnaona wazi kabisa kwamba anacheza kwa jihadi na kuhakikisha timu inafanya vizuri. Kwa hiyo mimi bado naendelea, tunaweza tukasajili wachezaji wa nje, lakini tuwe tunapata wachezaji chipukizi ambayo baadaye watakuja kuchukua nafasi ya hawa wachezaji. Kwa hiyo rai ya pili, na hiyo ya kwanza nilikwambia kwamba mimi siwezi nikaingilia kwenye nini? Kwenye kusajili, lakini mimi naweza nikatoa ushauri tu, lakini mtu akitaka atachukua ushauri, asipotaka ataiacha. Na ningeambia tu wawe watulivu, ingawa kila mtu ana uhuru wa kuzungumza kwenye vyombo vya habari, lakini wajue kwamba kwa kuzungumza saa nyingine unazungumza jambo zuri, saa nyingine inaleta matatizo kwenye klabu. Kwa hiyo tusubiri na tuwaombe viongozi baada ya kuunganika na kuleta umoja kwenye klabu, wanaweza wakaitisha mkutano na kuongea na nani? Na wanachama na wapenzi, kuliko kukaa kimya. Kukaa kimya haisaidii, lakini maliza tatizo lako, alafu unasema kwamba na tumekuja na hivi, tumerekebisha hapa na hapa, tunaomba tuendelee, tupate muda kidogo wa kuendelea. Baadaye tutaangalia kwamba tunaweza tukawaachia wengine wanaweza wakaendelea na uongozi, lakini si vizuri kukaa kimya na kuto kurekebisha. Jambo likiharibika basi linatakiwa kurekebishwa, sio kuliachia.